Mimi nimekuwa nikimtumikia Mungu kwa muda mrefu sasa. Nimekuwa katika ushirika mbalimbali. Hata hivyo nimekuwa shuleni, nimepitia huko kwenye UKWATA, CASFETA na vitu kama hivyo. Namshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa nami wakati wote huo. Lakini pia nimekulia katika mji wa Dodoma, nimezaliwa Manyoni, Singida. Hapa Mwanza niko hapa tangu mwaka 2010 nikiwa mwajiliwa wa halmashauri jiji la Mwanza. Pamoja na yote haya nimekuwa katika kanisa hili kwa takriban miaka 7 sasa tangu mwaka 2016. Niko mahali hapa kama mshirika mwaminifu niliokoka na mpenda Yesu na kubatizwa kwa maji mengi kwa mujibu wa kanuni ya imani yetu ya kwamba kila aaminie atazaliwa mara ya pili kisha na kubatizwa kwa maji mengi na pia kumpokea huyo Roho Mtakatifu. Mimi niliteuliwa kuwa katibu wa kanisa. Pia nilikuwa pia ni mtu wa afisa mahusiano wa kanisa kwa takribani kwa muda wa miaka 3 mfululizo kwa kama afisa mahusiano, na sasa hivi yuko mtu mwingine baada ya mimi kukabidhiwa jukumu la kuwa katibu mkuu wa kanisa rasmi mwaka 2017. Ndugu waandishi wa habari na jamii yote mnaoniangalia hivi sasa, mimi pia nimekuwa katibu wa kanda kwa kanisa yote ya Faith kwa kanda hii ya Ziwa ambayo nimeteuliwa mwaka huu mwezi wa pili. Nimekuwa nikihudumia pia hivyo, lakini kwa neema ya Mungu, kwa nafasi ya kipekee ya Mungu ambayo aliona inafaa, tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu niliteuliwa rasmi kuwa mchungaji msaidizi katika eneo hili la Bugarika, kanisa hili ambalo linaongozwa na mchungaji kiongozi Raheli Magashi. Ni mama yetu wa kiroho ambaye anatulea. Amekuwa mchungaji mahali hapa tangu mwaka 2019 baada ya askofu wetu mkuu Askofu Samuel Magashi Mungu kumtwaa na ametangulia katika safari hii. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mchungaji wetu Rahel Magashi ametulea vyema katika misingi ya imani na misingi ya unyenyekevu katika kumtangaza huyu Kristo. Mahali hapa tunaamini katika huduma zote za Roho Mtakatifu na tunaamini katika jina la Yesu aliye hai. Na tunaamini habari ya ufufuo kwamba baada ya kufa tutafufuliwa tena kwa ajili ya kwenda kumlaki mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Ndugu mnanisikia, katika ushirika wetu tunaamini pia kwamba watu wote ni sawa na watu wote ni wa Mungu pasipo kujali dini wala itikadi. Na ndio maana hivi leo unaona watu mbalimbali wako hapa, dini mbalimbali ziko hapa, na viongozi mbalimbali wa kisiasa na taasisi mbalimbali wako mahali hapa kwa ajili ya kusherehekea siku hii rasmi ambayo tarehe 17 mwezi huu wa 12 nimesimikwa rasmi kuwa mchungaji msaidizi wa kanisa hili. Na washauri vijana wote pamoja na wazee pia ambao wamempokea Kristo na wanamjua Mungu vizuri na hata ambao hawamjui Mungu vizuri. Ni wakati mwingine sasa wa kuchuchumilia wokovu, na niwakaribishe vijana wote wa Nyamagana, Ilemela, Misungwi waje hapa Bugarika. Hapa yupo mchungaji mahili, mchungaji ambaye anafundisha neno limesimama, mchungaji ambaye Roho Mtakatifu anamtumia vizuri, anaitwa Raheli Magashi. Ni mchungaji kiongozi wa mahali hapa, ni mama ambaye amesimama miaka 3. Tulikuwa mahali hapa tuna banzi kama unavyoona haya mabati yaliyokuwepo hapo nyuma kwenye banda hilo ambalo tunatumia sasa hivi kwa banda la watoto kwa shughuli mbalimbali, ndio lilikuwa kanisa hapa. Lakini amesimama kama mama kupitia uwezo na maombi na kumwamini Mungu. Kwa hiyo kwake tumejifunza vingi, na washauri vijana waje wajifunze kupitia kwa mchungaji Raheli Magashi. Nami kama mchungaji ambaye msaidizi nimeteuliwa mahali hapa, nawakaribisha sana mje mahali hapa, mje mjifunze neno la Mungu. Pamoja na hiyo, nawashauri vijana wote ambao wanafanya kazi maserikalini kwenye taasisi mbalimbali, kutokana na mitindo mbalimbali ya kuvaa inawafanya watu hao washindwe kuja kwenye ibada za jioni. Wanakosa muda kwenda kumtumikia Mungu baada ya kazi zao. Mahali hapa tunawakaribisha. Baada ya kutoka kazini, nguo uliovaa kazini kwako njoo nayo ofisini, njoo nayo kanisani hapa. Njoo nayo, na ibada zipo hapa siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Jumatano ni siku ya fundisho neno la Mungu na Ijumaa ni siku ya maombi.
Tunawashauri watu waje. Tunajua maofisini humo watu wanapitia migogoro mbalimbali, wanapata depression katika kazi zao, hawana muda wa kumwabudu Mungu kwa sababu wanaona, nikienda nimevaa suruali muda huu. Hapana, njoo, yuko mchungaji Raheli atakufundisha. Sababu sisi hatubadilishi watu, ila neno la Mungu linabadilisha watu siku hadi siku. Wewe njoo, utampata Mungu mahali hapa. Njoo jinsi ulivyo na Mungu atasema na wewe. Kwa kweli, kwanza nilisikia kumalizwa hata nguvu kwenye mifupa, kwa sababu ni kitu ambacho sikukitarajia, ni kitu ambacho hakikuwepo kwenye mawazo yangu, ni kitu ambacho kilinichukua muda takribani wiki kama mbili kutafakari hilo jambo, mimi pamoja na familia yangu. Lakini nashukuru kwa jopo la mashemasi wa kanisa, wazee wa kanisa, vijana, makundi ya wamama, kwa kweli walitenga muda wa kuomba na kumwambia Mungu anitie nguvu. Na kwa hilo kuanzia tarehe hii, tarehe 2, tarehe 3, nimemwona Mungu kweli akiniinua, na nashukuru nilipofikisha kwa mke wangu alilipokea, lakini akasema tumpe Mungu nafasi. Ilipofika siku ya tarehe 5 alimfuata mchungaji na kumwambia, mama, niko tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Baada ya kusema hivyo, basi mchungaji aliwasilisha kwa askofu taarifa, tukajaza fomu maalum. Baada ya hapo tukawa na maombi ya wiki nzima mfululizo. Kwa kweli tulisikia kutiwa nguvu, lakini mwanzoni ilikuwa ni ngumu, kwa kuwa hii kazi ni ngumu na inahitaji si akili za wanadamu, bali neema na rehema za Mungu ndio zitufanyazo tunashinda na kuongezeka namna hii. Wakaribisha watu wote kanisa la Faith Word Tanzania lililopo Bugarika. Ukifika mahali hapa uliza kwa mchungaji Rahel Magashi, utafika. Ninachowaambia ndugu zangu, tumtumainie Mungu kwa kuwa yeye ndiye awezaye, yeye ndiye atengenezaye hekima. Wanasema hekima ya Mungu haina majuto. Huko kote kuna hekima za wanadamu, watu wanajuta, lakini njooni kwa Mungu mtapata hekima ya Mungu, na hekima ya Mungu haina majuto. Nawakaribisha sana mahali hapa.